Sasa basi, kwa kumsaidia tu mume wako, mimi naomba unielekeze kazini kwake ni wapi. Basi hata angalau niende tu kazini kwake nikazungumze naye kabla tu hajarudi hapa nyumbani, maana mabaya anaweza kumtokea leo leo kabla haijafika hata usiku wa leo, maana kama atarudi nyumbani leo mkilala hapa, sijui mimi usiku wa leo kama atatoboa. Ila mimi nilikuwa naomba tu kama inawezekana basi nielekeze kazini kwake ili mimi niende nijitolee tu kwa usamaria mwema, kwa sababu mimi nimetokea kumpenda sana Kimaro. Kimaro ni rafiki yangu, tunakutana baa, tunakunywa, tuna enjoy, tuna party na nini, vitu kama hivyo, tunapeana mbili tatu pale, tunafanya yetu, sio mchoyo kwa kweli. Kwenye masuala ya vinywaji kwa kweli mimi nampenda Kimaro. Sasa ili nisimpoteze rafiki yangu kama huyo, mimi nakuomba nielekeze kazini kwake wapi, mimi nimfuate, niende kazungumze naye.
Yani jamani, haya mambo haya. Yani mume wangu jamani, sio amejiingiza kwenye vitu gani hivi? Sasa kugombana jamani na mama Aisha yani. Yani mume wangu mimi sio kwa nini yani mbishi mbishi, mkorofi mkorofi. Yani lazima yani tu lazima mkazie mtu, kichwa kigumu, yani ukimshauri ashauriki. Haya, nenda huko kazini kwake basi kamuone, anafanya kazi kwa Muhindi, anaitwa Rawati. Sijui kama ni maarufu maarufu wa Muhindi, utakuwa unamfahamu. Ndo anafanya kazi kwake huko, ameajiriwa kwake humo ndani, anamfanyia kazi za ndani. Ndo anafanya kwake kazi. Kwa hiyo wewe kama unaenda, mfuate hapo nyumbani kwa huyo Muhindi utamkuta.
Haina tatizo, hata ondoa shaka. Mimi hapo tayari nishapafahamu. Rawati ni mtu ambaye anajulikana sana. Mimi namfahamu na mimi ni mwenyekiti wa huu mtaa. Kwa hiyo mtu yote anaishi hapa kwenye huu mtaa mimi namfahamu. Yule Mhindi namjua. Kwa hiyo wewe hata usijali. Mimi ngoja nimfuate pale pale nyumbani kwake. Niende nikazungumze na mume wako. Ni mimi nataka tu nimsaidie kwa kweli. Yaani unajua ya mambo sio mambo mazuri. Kwa hiyo acha tu nikazungumze naye kirafiki, tuone nini atakachokiamua. Kwa hiyo usijali, wewe kuwa tu na amani, tulia, akirudi ujue kabisa mimi nishazungumza naye na mambo mengine yataenda sawa. Kwa hiyo usijali. Acha sasa mimi niondoke tu nikuache, kwa heri.
We Kimara, siku hizi nakuwa zembe zembe sana wewe eh? Nani naonekana kabisa wewe nakuwa kama mwanamke. Yaani naamka asubuhi saa 4 anza fanya kazi. We saa zote hizo nalala. We naita wewe asubuhi nataka chukulia mimi taulo pelekea bafuni, chemshia maji mimi mapema, nataka mimi wewe pikia chai, andalia mimi vitafunwa, andalia mimi chakula mapema kabisa. Mimi sitakipata shida. Kwa nini wewe nachelewa amka eh? Kwa nini wewe nakuwa zembe zembe?
Unajua wewe bosi, kuna siku utakuja kuwa mwenda wazimu wewe. Yaani ninavyokutizama, kuna siku utakuja kuwehuka. Yaani wewe umeona kabisa mimi nimeamka saa 4 hapa ndani, eh? Nimeamka asubuhi saa 11 hapa, nimeandaa kila kitu, nimemaliza kila kitu mpaka nimeendelea kuacha tu maji yaendelee kupata joto hapo jikoni. Lakini wewe ulivyokuwa mwehu unasema eti nimeamka saa 4. Wewe umeamka saa 4 ndio unatoka toka hapo, unatoka unadhani kila mtu kaamka saa 4. Acha kuwa mzembe mzembe na hiyo kichwa chako hicho. Unadhani kichwa fenesi kila mtu amebeba kichwa fenesi? Hebu acha kunitafuta bwana, nitakuchushia maneno hapa na gharika ya maneno mabaya hapa, uanze kuniona kama vile nakudharau. Hebu nenda bwana, kaendelee na mambo mengine bwana, mimi niendelee kukuandalia vitu vya msingi hapa. Na kwanza hebu jiandae ukaoge, maana ndo kwanza hata ujielewe, umevaa nguo hata kuoga hujaoga. Yaani wewe ni Muhindi ambaye hata sijai kukuona ukiwa hata unajitambua. Hebu kavue hizo nguo basi ukaoge basi, maana hata hujaoga mpaka saa hizi saa 4.
We ng'ombe naambia nani hivyo eh? We ng'ombe naambia nani mimi hivyo eh? Yaani we naambia mimi hivyo eh? Nadharau siku hizi eh? We nalipa mimi shahara alafu mimi najibu kama vile najibu ke yako huko nyumbani eh? We nafikiria mimi ni ng'ombe eh? Nafikiria mimi we ni mbuzi kama mimi eh? We ni mbuzi yangu nafuga humo ndani. Naweza fukuza wewe kazi eh? Naweza fukuza wewe ondoka hapa eh? Kwa nini najibu mimi kama najibu wajinga jinga wenzi huko mtaani eh? Sasa sikiliza, mimi nataka fanya vitu vya msingi humu ndani. Wewe angalia chakula sasa hivi, andalia mimi viatu, andalia mimi soksi, fanya vitu vya msingi. Alafu nasikia kama kuna kitu naungua huko. Nenda angalia jikoni vitu naungua.
Yaani wewe bosi, ndo maana nimekwambia utakuja siku uwehuke. Yaani wewe tatizo lako utulize hiyo akili yako, ukatuliza angalau hata ukafikiria vitu vya msingi. Hata ukakaa chini hata basi ukatafakari, hata huko jikoni kunawezekana kunapikwa kitu au hamna kitu kinapikwa. Mimi huko jikoni nimebandika maji tu, ndo hayo hayo yameendelea kubaki hapo, yanapata moto taratibu taratibu. Wewe unasema vitu vinaungua. Kajichunguze vizuri wewe ubongo wako huko ndani, inawezekana unaanza kuungua taratibu hata hujui. Wewe ubongo utakuwa unaungua. Kaangalie vizuri tena, uende hospitali wakakuchunguze. Inawezekana unaungua hata hujui. Unasikia vitu vinaungua huko jikoni na wakati hamna kitu nilichokibandika, hata hamna kitu napika. He. Wewe bosi wewe, nimekwambia hivi unaanza kuwehuka na unaona kama hivi nakutukana.
Mzee Mambino, leo kuna kazi ya muhimu sana ambayo inatakiwa itekelezeke. Kuna mtu ameniudhi sana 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 na nataka tufanye mchakato tumpeleke kuzimu. Sasa mimi wewe na Mama Ashura, nimeshazungumza tayari na Mama Ashura, tumeshakubaliana usiku wa leo hautapita. Ni lazima huyo mtu aelekee kuzimu. Yaani usiku wa leo anatakiwa afike. Nimeshaandaa maandalizi na mapokezi yake tayari kufika kuzimu. Kwa hiyo wewe na mimi pamoja na Mama Ashura tutasaidiana usiku wa leo kuhakikisha kwamba huyo mtu Anafika kuzimu kama ipasavyo, na amenitishia kwamba yeye eti ni mchawi na mchawi kwao wetu wanachemsha wanakunywa kama supu. Sasa nataka nione, je, uchawi wake wa huko kwao na uchawi wangu, je, kipi ni kali kikali zaidi?
Bila shaka Mama Aisha, yani hilo jambo mbona lishaisha? Mimi ushafika kwangu tayari, yani wewe unajua kabisa mimi yani haya mambo ndio nayoyapendaga, kuwachukua watu kupeleka kuzimu wale wanaozingua zingua hapa mtaani. Kwa hiyo wewe hiyo ondoa shaka kabisa. Sasa niambie, wewe unataka kumpeleka ni wa mwanamke au mwanaume? Mbona hapo sijaelewa vizuri, hujamtaja jina wala hujataja jinsia. Ni mwanamke mwanaume? Nipe na jina lake ili nianze kumjua kabisa nani tunamshughulikia hapa sasa hivi.
Wewe mzee wa mbinu bwana, una matatizo sana. Hivi kuna mwanamke hapa mtaani anaweza kunichokoza mimi? Wanawake wote wa mtaa huu wananijua mimi ni balaa. Mama Aisha anashikika. Yaani wewe mwanamke anaweza kunichokoza mimi? Ni mwanaume anajifanya jeuri jeuri, ananitunisha misuli, anijui vizuri, anaitwa Kimaro. Huyo Kimaro huyo, najua unamjua kwanza, hata kumuelezea nimuelezewa nini? Wewe mwenyewe unamfahamu alivyokuwa jeuri. Sasa huyo Kimaro huyo nataka nimpeleke kuzimu, nimpe fundisho tofauti. Kama amewahi kuchezea chezea watu wengine huko na wakamwacha kama alivyo na wakamshindwa. Sasa mimi nataka ajue mimi ndo Mama Aisha. Mama Aisha jeuri na Maisha mchawi nguli. Yaani hapa mtaani hakuna mtu ambaye haniheshimu. Yeye tu ndo kanivunjia heshima. Nataka nimuoneshe adabu sasa. Sasa hivi nataka jiandae vizuri kabisa sasa hivi. Tunampeleka direct kuzimu. Usiku wa leo haupiti.
We Kimara, Kimara, Kimara. We Kimara, nasikia mke wangu naita huko jikoni eh? Kwani naitiki eh? Kwani haitiki mke wangu eh? Nenda huko jikoni sikiliza ke yangu, alafu rudi hapa haraka sana. Nataka wewe ongea na mimi eh? Nakupa ya maagizo mengine hapa. Enda huko sokoni tafutia vitu vya msingi. Alafu mbona nasikia huko nje mtu nagonga mlangoni eh? Wewe siku hizi naambia marafiki zako kuja tembelea wewe hapa eh? Mimi sitaki marafiki zako hapa nyumbani eh? Sitaki sikia watu kuja hapa nyumbani eh? Wewe unaanza fundisha watu kutembelea tembelea hapa wewe eh? Mimi sina mtu yote nakuja hapa nyumbani leo eh? Haya, uenda sikiliza ke yangu, toka na uko nje sikiliza geni yako. Sitaki sikiliza watu muda mrefu. Sikiza mara moja, rudi, endelea na kazi.
Chokiona hapa nisipofanya maamuzi ya kuacha hii kazi, kuna viwili ambavyo vinaweza kunitokea. Ni either niwe kiziwi au niwe chizi. Maana yani huku wewe unanipigia makelele, huko mke wako naye ananipigia makelele ya kuniita. Sasa nimsikilize nani, nimwache nani? Kama sio kuja kuwa mwenda wazimu au kuwa kiziwi ni nini? Lakini anyway, acha tu ni kazi hivyo nivumilie. Sasa bosi, ngoja nimsikilize huyo mgeni, maana yeye najua tu ataniongelesha mara moja na ana shida zake za haraka haraka bana anaondoka. Alafu nije nimsikilize mkeo, alafu nikusikilize na wewe, maana kazi ninayo. Wewe mzee Manjuguli vipi tena? Mbona hai hai mpaka nyumbani kwa Muhindi huku? Mimi huko kazini kwangu, wewe uwezo ukanisubiria baa tukaonana tukaendelea kunywa vinywaji. Wewe umenifuata huku tena, shida nini?
Leo rafiki yangu Kimaro sijaja kwa ajili ya masuala ya vinywaji wala kunywa bia wala pombe hapa. Leo yani nimekuja kivingine. Leo masuala ya batu kipembeni kwanza. Nimekuja hapa, huu mguu ni wa kwako na nimekuja hapa kwa ujumbe wa Mama Aisha.
Acha kuniletea miguu yako yote ya kushoto hiyo. Unamletea nani miguu yako ya kushoto yote hiyo? Achana na mimi wewe. Unaniambia unakuja huu mguu ni wa kwako, mguu wa nani? Alafu masuala ya kuniambia si umekuja kwa ujumbe wa Mama Aisha. Kwa hiyo ni baba Aisha au? Kwa hiyo umetoka huko kabisa, yani umekuja mpaka huko kazini kwangu kwa ajili ya kuniletea maujumbe ujumbe yasiokuwa na kichwa na mkia. Haya, huyu Mama Aisha amekutuma nini sasa? Haya, nielezee.
Kimaro rafiki yangu, mpunguza jeuri bwana. Mimi nakuja kwa amani na utulivu. Sitaki majazba yako. Kama umeleta majazba yako kwa Mama Aisha huko, mbakizie huko kwa mkamalizane wenyewe kwa uchawi uchawi. Mimi nimekuja hapa kwa amani tu, nikitaka kukuelezea kwa kukushauri tu kwamba nenda kamwombe Mama Aisha msamaha. Yule mama hafai. Kama unampenda mkeo na unatamani kubaki na mkeo vizuri, nenda kamwombe Mama Aisha. Watu wengi hapa mtaani wanapotea na hatujui wameenda wapi. Nenda kamwombe msamaha Mama Aisha, yaishe, mambo yaendelee vizuri. Kwa nini unapenda kuwa mgomvi mgomvi wewe? Si muombe msamaha tu, mambo yaendelee kama kawaida.
Hivyo mzee Majuguli unanichukulia poa poa. Hivyo unaniona mimi ni mwepesi kabisa, yani nitoka hapa nitaenda kumwomba Mama Aisha msamaha. Yaani kabisa umetoka huko ulivyojifungasha fungasha ukaja hapo ukajijua kabisa kwamba ukinishauri kuomba msamaha, mimi nitatoka straight nitaenda kumwomba Mama Aisha msamaha. Mimi ni kama Yanga, daima mbele nyuma mwiko, siombi msamaha hata siku moja, na nina roho ya simba, ni katili kweli kweli. Yaani hata shetani mwenyewe aende akaanze kusoma shule upya na asome miaka 7 ndo atanifikia. Mimi siombi msamaha, nina roho ngumu kweli kweli. Hata ashuke Nuhu aje aniambie na safina yake kwamba bwana omba msamaha, siombi msamaha, siombi na siendi kumfuata wala sijigusi wala sijisogezi kwake hata kidogo.
Hivi we Kimaro, unajua hata uliyegombana naye ni nani? Yule ni Mama Aisha. Hivi humjui vizuri Mama Aisha eti? Hivi unataka nianze kukuelezea kuhusu habari za Mama Aisha? Yule Mama Aisha, na kwa nini umtukane bila makosa eh? Yaani unamtukana mtu bila makosa? Hilo umekosea. Unataka uende ukamwombe msamaha bwana. Kimaro, hebu elewa hicho bwana. Tusibishane bishane sana, uelewe tu. Nenda kamwombe msamaha. Umemtukana bila makosa.
Aliyekwambia kwamba nimemtukana bila makosa ni nani? Kwa hiyo ndo alivyokuja kukudanganya kwamba eti nimemtukana bila makosa. He. Wewe na wewe hebu ondoa kichwa chako mchongoko hapa, hebu usiniletee mambo yako ya ajabu ajabu hapa. Sitaki hata kukujibu vibaya zaidi ya hapo. Nimekwambia hivi, sitamuomba msamaha. Kwanza sikiliza nikwambie kilichotokea. Alikuja akawa anataka apite upande wa kushoto. Nikasema huyu leo upande wa kushoto hapiti. Nitamzibia upande wa kushoto mpaka apite kulia. Nikasema hivi, wachawi huwa wanapenda sana wakitoka kufanya mambo yao kipumbavu pumbavu, uwaachie upande wa kushoto wapite ili mambo yao yaendelee kufanikiwa. Sasa nikasema hivi, leo mimi amekutana na mimi ndo sijui ndo wa kwanza au ni nini, kwa maana ilikuwa ni asubuhi ndo natoka zangu kazini na rudi zangu nyumbani. Nikasema leo lazima nimzibie upande wa kushoto apite kulia. Akalazimisha we, tukajibizana, akanijibu na mimi ndo nikamjibu. Sasa kwa nini simjibu? Yaani yeye anijibu mimi vibaya, mimi nimjibu vizuri? Haiwezekani. Na siombi msamaha hata kidogo.
Sasa Kimaro, wewe kwa nini umtukane? Yaani hapo ndo shida inapoanzia. Kwa nini ulimtukana eh? Mimi hapo ninapokuomba wewe kwamba wewe ndo kamwombe msamaha, maana ulimtukana.
Wewe na kipwidu hata unielewi. Nimekwambia hivi, mimi sikumtukana. Alinirushia maneno machafu na mimi nikamrushia maneno machafu. Yeye alitegemea kwamba akinirushia maneno machafu mimi nitamrudishia maneno masafi. Wewe uliona wapi mtu anapewa masafi kwa machafu? Ni chafu kwa chafu. Kwa hiyo tulipeana chafu kwa chafu, akakasirika, akaenda zake huko. Sasa ananitishia tishia nini? Mimi simuogopi hata kidogo. Na kumwomba msamaha nishasema simuombi. Kwa hiyo hata usijisumbue. Peleka kichwa chako mchongoko nyumbani huko, kamsalimie mkeo, sawa? Tena usiendelee kukaa na mimi hapo kuniongelesha ongelesha, maana nitakuzidi kukujibu vibaya wewe kimama mbwinyo.
Hii ni ya mwisho Kimaro nakupa, nenda kamwombe msamaha mama Aisha. Bora tu kamwombe msamaha yaishe, maana jioni ya leo ukifika mpaka usiku sidhani kama utatoboa. Sasa nakuomba tu kwa ustaarabu tu na kwa utulivu, nenda kamwombe msamaha yaishe.
Sawa baba Aisha.
Nani baba Aisha?
Sawa, nimeshakuelewa. Ushauri wako nitaufanyia kazi nikijisikia.
Yaani hapa nilivyojawa na hasira na uchungu, sitaki hata kusikiliza cha mtu, wala sitaki kusikiliza msamaha, wala sitaki kusikiliza chochote. Nimesema hivi, sitaki kusikiliza chochote. Na hapa tayari nishaongea na mzee Mambino. Yaani kilichobaki tu ni kumchukua Kimaro kumpeleka straight kuzimu. Yaani hapa nilipo maandalizi yameshakamilika, mapokezi kule yameshakamilika. Wewe hapo jiandae tu, saa 8 usiku wa leo tunamchukua Kimaro tunampeleka kuzimu.